Mfungo kwa wanafunzi. Lakini general hili si la kuomba. Na swali la usafiri huu mimi husema, unajua kwenye sekta ya elimu haiwezi wizara peke yake kufanya kila kitu. Hata jamii kwa ujumla lazima tushirikiane. Wewe mtoto wako humkuti pale kwenye korido kama anasubiri gari, lakini pengine yuko njia nyingine pia anasubiri. Kwa hiyo tusiruhusu watoto wetu kuona wanadhalilika wakati na sisi tukiwa mbele ya macho yao, kwa sababu sote ni jamii ambayo tuko. Tukimwona dereva na misbehave, kila mmoja awe mkali kusema hapana, hicho unachofanya si sahihi. Yaani si kwa mfano tumefika barabarani, dereva amekataa watoto kuni, tukala msimamo ikiwa ana misbehave, ana watoto anawatreat vibaya, hatupandi gari lake. Yaani nikawa ni msimamo na ni call kwa madereva wote, au watu washuke, watajirekebisha.
Au watu washuke.
Kwa hiyo husema baadhi ya vitendo haihitaji, yani baadhi ya vitendo ni sisi jamii kuona umuhimu wa watoto wetu, kwa sababu utasema huyu si mtoto wangu, ni mtoto wa mwenzio, lakini na mtoto wa mwenzio ni wa kwako, kwa sababu tunapojadili swali la elimu ni la kwetu sote. Kwa hiyo hili ni waombe jamii kutoa mashirikiano na kuwa vizuri katika hili. Lakini swali lako la dahalia, ni kweli sisi kama wizara tumekuwa na utaratibu huu wa kufanya ziara za kushtukizia kwenye kambi, na huwa tunashtukizia purposely, hatutoi taarifa. Yaani saa 12 ndio tunaanza kutafuta madereva na waandishi wa habari, unaambia tunaenda kambi. Tunataka ile taarifa wasiwe na kujitayarisha. Yaani tuende tuone yale mazingira halisi ambayo yako kwa watoto wetu kwenye kambi, ili tuone kweli ujifunzaji unakuwaje. Ni kweli kunakuwa na changamoto katika baadhi ya maeneo, lakini pamoja na changamoto hizo, mara nyingi narudia kusema, tunapopima faida na hasara, tunakuta zile changamoto zinazungumzika na tuna uwezo wa kukaa na kukaa. Tumezunguka Zanzibar nzima, tutaendelea kuzunguka na wenye viti wote wa skuli na uongozi wa skuli, skuli zote mikoa yote mitano ya Zanzibar, kwa sababu tunafahamu kamati za skuli na uongozi wa skuli ndio ambao wanasimamia zile kambi. Kwa sisi kama uongozi wa wizara, na tunakaa na wanafunzi tunawasikiliza. Na hasa kwa mfano kipindi hiki cha Ramadhani, mara hii ni bahati mbaya kuwa tumeanza Ramadhani tuko kwenye vikao vya baraza, hatujaenda huko. Lakini ratiba ya kwenda na kuzungukia kambi kwa form 6 ambao wako kwenye kujiandaa na mitihani hasa kipindi cha Ramadhani inakuwa ni wajibu wetu, na tunaenda tunazungumza nao, tunawatia moyo. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Imekuwa hii ni ratiba yake kila Ramadhani. Tunaenda kambi zote Unguja na Pemba, shule zote ambazo zina advance, anaenda anawapa iftari, anaongea nao katika swala la kuwatia moyo. Kwa hiyo hili nataka nikutoe hofu ndugu mtangazaji, tutaendelea kulifanyia kazi.